Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo nitakufahamisha dua na aya ambazo zinaweza zikamtoa jini. Mtu yote mwenye jini, mtu yote mwenye mashetani, mtu yote mwenye hasadi, ikiwa majini yale yanamhangaisha katika mwili wake, ashapoteza pesa nyingi sana kwa sababu ya kujitibia maradhi ya majini aliyokuwa nayo, basi inshallah nenda kafanye hivi. Chukua mafuta ya mzeituni. Ukishachukua mafuta ya mzeituni yale, yasomee aya hizi. Aya ya kwanza utasoma Ayatul Kursiyu, kila mmoja anayejua. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka mwisho. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhni. Ni nani anayeweza kuponyesha isipokuwa kwa idhini ya Allah? Hakuna anayeweza kuponyesha isipokuwa kwa idhini ya Allah. Kwa yale mafuta ya mzeituni ukishachukua, yasomee aya hizi, Ayatul Kursiyu mara moja, kisha utasoma aya za mwisho za Suratul Baqara. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Aya hizi za mwisho za Suratul Baqara utayasomea yale mafuta. Ukimaliza kuwasomea yale mafuta, mchukue mgonjwa wako mwenye jini, kisha muweke kitako chini na yeye msomee hizi hizi aya. Ayatul Kursi msomee, na hizi aya za mwisho za Suratul Baqara pia msomee. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maradhi yake yote majini, mashetani, basi yatatoka maradhi hayo na jini huyu atakuwa harudi tena katika mwili wake. Fanya hivyo ndugu yangu Muislamu, msomee mara tatu tatu hizi aya zote, msomee mara tatu tatu na atapona maradhi yake ya majini, mashetani. Alafu yale mafuta yale baada ya kuwasomea atakuwa anajipaka kila siku wakati wa usiku anapotaka kulala, atakuwa ni kama mafuta yake ya kujipaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtoa jini huyo. Fanya hivyo ndugu yangu Muislamu, Allah atakufanyia wepesi. Aya hizi nenda kayasomee mafuta na msomee mgonjwa, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atapoa maradhi yake ya jini. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie khairi. Ayatul Kursi utasoma mara tatu na utasoma aya za mwisho ya Suratul Baqara kuanzia amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi, mwisho kule katika Suratul Baqara utazikuta hizi aya. Fanya hivyo ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu atakunusuru na majini. Na kama una jini akijipaka tu ile mafuta kila siku, basi ile jini zile harufu zinamkera, anakimbia, na hizi aya zinamuunguza jini. Mwenyezi Mungu atujalie khairi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi